Mkuu wa chuo cha New Mafinga and Allied Institute anawatangazia kozi ya uuguzi na ukunga kwa ngazi ya cheti na diploma na kozi ya ustawi wa jamii kwa ngazi ya cheti na diploma kwa muhula wa mwezi Machi na Septemba 2020 2021.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya ameweza kuongea na waandishi wa habari asubuhi hii ya leo na ameweza kuzungumzia swala zima la kuweza kuondokewa kwa aliyekuwa mmoja kati ya viongozi nchini Tanzania, Mheshimiwa Rais Benjamin William Mkapa ambaye alilazwa katika hospitali ya jijini Dar es Salaam. Sasa Chalamila ameweza kusema kwamba Mzee Mkapa alichukua nafasi kubwa sana ya kukuza na kuimarisha uchumi wa Tanzania katika kipindi chote cha utawala wake. Rais Magufuli ni matokeo ya Benjamin William Mkapa. Ninapomshukuru Rais Magufuli kwa kuniteua na kuniamini, zaidi ya nashukuru misingi iliyokuwa inachukua uongozi wa kisiasa. Lakini pia akasema ya kwamba tumeumia sana, lakini ndiyo kazi ya Mungu. Mungu pekee ampokee na mtie nguvu sana Mheshimiwa Rais Magufuli na mwenyekiti wa baba wa msiba huu. Poleni sana Watanzania na pole sana Baba Jakaya Kikwete na mzee wetu Ali Hassan Mwinyi kwa kuondoka mtangulizi wenu shupavu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Haya ilikuwa ni maneno ya mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye anafahamika kama Albert Chalamila, ambaye naye ni moja kati ya watu ambao wameweza kuguswa sana na msiba wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, lakini pia ameweza kutoa pole za rambirambi kwa viongozi ambao wapo madarakani na ambao walipita madarakani. Namzungumzia Mheshimiwa Pombe John Joseph Magufuli, lakini pia kwa mzee Ali Hassan Mwinyi, lakini pia kwa mzee Kikwete. Kwa hiyo ameweza kutoa pole za rambirambi, lakini pia tuendelee kumwombea na pia tuendelee kuombea Watanzania kwa pamoja tuweze kushikamana na tuweze kufanya yaliyo mema kwa kipindi hiki cha msiba. Na tangu ameweza kutangaza Mheshimiwa Magufuli siku 7 za maombolezo, tumeona watu wengi sana wakiwa bado wanaguswa na msiba wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya tatu kutokea nchini Tanzania, ambaye aliongoza kwa kipindi cha mwaka 1995 mpaka 2005 enzi za uhai wake, na pia ameweza kufunza wengi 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 makubwa na mazuri, lakini pia ameacha alama kubwa sana ya nembo katika nchi ya Tanzania. Asanteni kwa kufuatilia Alama Online TV, endeleeni kuwa nasi, msisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia kama Alama Online TV.
Sawa sawa, mimi sijastaafu wanachama wangu wa Chama cha Mapinduzi. Nimestaafu urais, lakini CCM mpaka Mwenyezi Mungu aniite.